Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe nchi ya Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo itakwenda kutoa timu nne ambazo zitakwenda kutuwakilisha katika michuano hii. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba na Yanga wao watakwenda kutuwakilisha katika michuano ya klabu bingwa barani Africa, huku Geita Gold pamoja na Azam Football Club wao watakwenda kutuwakilisha katika michuano ile ya kombe la shirikisho barani Africa. Lakini habari njema kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea katika michuano hii ambapo tayari CAF wameweza kutangaza ratiba rasmi michuano hii lini itakwenda kuanza na ni wapi itakwenda kuanzia. Ifahamike kutakuwa na preliminary round, yani ni raundi ya awali, ambapo kwa upande mwingine raundi hii itaanza tarehe 9 mpaka tarehe 11 Septemba, ambapo mchezo wa kwanza utachezwa na mchezo wa marudiano wa preliminary round ya kwanza utachezeka tarehe 16 mpaka tarehe 18 Septemba 2022. Lakini kutakuwa na second preliminary round, wakimaanisha kwamba kutakuwa na raundi ya pili, ambapo raundi hii pia itakuwa na nyumbani na ugenini. Raundi hii itaanza tarehe 7 mpaka tarehe 9 Oktoba. Huo ni mchezo wa kwanza, na mchezo wa pili utachezwa tarehe 14 mpaka tarehe 16 Oktoba 2022. Kwa hiyo kwa wale wote watakao kwenda kushiriki kombe la shirikisho, wao watashiriki hatua tatu, na wanaokwenda kushiriki klabu bingwa barani Africa, kwa wale watakwenda kuanzia hatua ya raundi ya kwanza watashiriki raundi mbili, na wanaoshiriki second preliminary ama raundi ya pili watakwenda kuanzia mzunguko wa pili ule, kisha hatua ya makundi moja kwa moja. Sasa faida ambayo klabu ya soka ya Simba imeweza kuyapata katika mashindano haya, basi wao watakwenda kuanza mashindano haya mwezi wa 10, ambapo Simba atakwenda kuanza mchezo wake wa kwanza away, ambapo mchezo huo utachezwa tarehe 7 mpaka tarehe 9 Oktoba, huku Yanga Sports Club yeye atakwenda kuanza mchezo wake wa kwanza tarehe 9 mpaka tarehe 11 Septemba, na mchezo wake wa kwanza Yanga anaweza kuanzia nyumbani ama ugenini, na mchezo huu utachezwa tarehe 9 hiyo mpaka 11 Septemba. Kwa hiyo Yanga yeye anakwenda kuanzia raundi ya kwanza, Simba ataanzia raundi ya pili. Hii ni kutokana na viwango vya timu bora barani Afrika. Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zimeweza kuingia katika uwakilishi wa kuingiza kuanzia raundi ya pili kutokana na kile ambacho waliweza kukifanya, basi kimeweza kuifanya Simba kuwa bora zaidi barani Afrika. Bwana, kama unaipenda Simba na Yanga kimataifa wanakwenda kutuwakilisha Tanzania, hebu like video hii kisha tuende sawa. Sasa ifahamike kama michuano hii inaanza raundi ya kwanza tarehe 9 mpaka tarehe 11 Septemba. Hizi ndizo timu ambazo Yanga Sports Club anaweza kupangiwa katika raundi yake hiyo ya kwanza. Yanga anaweza kukutana na mabingwa wa nchini Uganda, hapa tukiongelea Vipa. Yanga anaweza kukutana na Otoho ya nchini Guinea. Yanga anaweza kupangiwa River United ya nchini Nigeria, ambapo Yanga ikumbukwe katika msimu uliomalizika 2021 2022 alitolewa na River United katika kinyang'anyiro kile cha kutafuta nafasi ya kwenda raundi ya pili ya kufuzu klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Yanga anaweza tena kukutana na River United ya Nigeria. Yanga anaweza kukutana na Gaborone City ya nchini Botswana. Yanga anaweza kukutana na Red Arrow ya nchini Zambia. Yanga anaweza kupangiwa Royal Leopard ya nchini Kenya. Yanga anaweza kupangiwa Cape Town City ya Afrika ya Kusini. Yanga anaweza kukutana na ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, ambapo hao ni mabingwa wa Ivory Coast, na ASEC Mimosas ni miongoni mwa timu ambayo inafahamika, ndipo alipotoka Stephane Aziz Ki. Yanga anaweza kukutana na Coastal Sports. Yanga anaweza kupangiwa Asante Kotoko ya nchini Ghana. Yanga anaweza kukutana na Negales ya nchini Niger, ama Yanga anaweza kupangiwa APR, mabingwa wa nchini Rwanda. Hawa wote ni mabingwa, ndio maana wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mmojawapo hapa Yanga anaweza kupangiwa katika vilabu hivi ambavyo tumeweza kukutajia, na kilabu katika yale makundi, kama Yanga akipangiwa Vipa, kama Yanga akipangiwa Oto, basi nao wengine nao Gaborone anaweza kupangiwa na Leopard, ama Cape Town anaweza kupangiwa na ASEC Mimosas. Kwa hiyo mojawapo ya kundi moja hapo ukimtoa Yanga, kwa sababu Yanga na Simba zinatokea kundi moja, basi hawataweza kufanikiwa kukutana. Lakini katika pia moja wapo hapa ambayo itaweza kujifomu ambayo itokee nchi moja na Simba, basi mmoja wapo atakwenda kukutana Na Simba. Na faida moja hapo ambayo Simba anaipata katika raundi ni kwamba Simba yeye atakwenda kuanzia ugenini na atakuja kumalizia nyumbani, na iwapo akifungwa atatupwa moja kwa moja kwenye hatua ya mtoano, mchujo wa mwisho kwa ajili ya kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Na Simba akifanikiwa kushinda ataenda moja kwa moja klabu bingwa barani Africa hatua ya makundi. Ili Yanga ingie makundi anahitaji kushinda raundi mbili ili aweze kufuzu klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Azam na Geita Gold wao kwenye kombe la shirikisho huko, wao bado ratiba haijatoka rasmi ni timu gani ambazo tunakutana nazo, lakini soon tu kupitia CAF watakwenda kututajia ratiba kamili na ni lini watakwenda kuchezesha draw kuelekea katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, nenda eneo la comment ka comment, kati ya Simba na Yanga, Azam na Geita Gold, je, ni timu gani ambayo itaweza kupeperusha bendera vizuri msimu katika mashindano ya kimataifa? Nenda eneo la comment ka comment, na ni sababu gani zinakufanya uchague hiyo timu? Nenda eneo la comment ka comment, je, ni sajili ama ni wachezaji bora ama ni kikosi kuunganika vizuri? Nenda eneo la comment ka comment, unaiona timu gani ya Tanzania ikifanya vizuri katika michuano? Kama ni zote, comment zote hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.